Baada ya kuchukua ile chumvi ya upako uliyochota kwenye kusema tukinge kwenye kiganja Jumapili.
Jumapili.
Niliporudi jioni ile saa 2 kaanza kuitumia ile chumvi, nikaenda mtoto nikamwaga huku naomba, nikaenda chumbani kwangu nikamwaga kitandani. Ikatokea hiyo kitu hiyo ikadondoka pu, niokota chumbani kwangu nakolala.
Wapi sasa? Ikadondoka chumbani kwako.
Tokea maeneo ya kitandani sasa. Kawa naiokota naishangaa, nikaona kama kuna vikaratasi karatasi vimebandikwa bandikwa huko. Nikabahatika kuona jina moja nikalisoma, ndio nilikuwa naliona vizuri.
Jina moja. Humu kulikuwa kuna jina. Jina hilo ulilosoma jina la nani?
Hilo jina la mamangu.
La mama yako wewe mzazi.
Ndio.
Humu. Sasa
Kawa nashangaa.
umeona ilivyofumbwa eh? Lakini nilikwambia chumvi hii ninayokupatia sio chumvi ile unaenda kununua kwa Sanga au kwa Mbilinyi. Hii ni chumvi inatoka madhabahuni. Vitaanguka ambavyo havijawahi kuanguka. Sasa hapa nauliza mimi, maanake hapa alinyonga, yaani ni kopo sasa hili limewekwa maji alafu likanyongwa. Maanake huku lilikuwa linanyongwa, huku linasema neno. Si unaelewa? Hili halijanyongwa kwa sababu huku kuna maji na huku kuna maji. Katikati hapa ndipo pana huu. Yaani unaona? Sasa maanake huyu jamaa alinyonga. Kaweka majina mle, afanya afu akaanza kunyonga. Lakini moja ya jina ambalo unaliona wewe humu ndani ni jina la mama yako mzazi. Wataanguka waliosimama kinyume na wewe.
Il tombe le
Natangaza wataanguka wote waliosimama kinyume na wewe. Wataanguka wote waliosimama kinyume na wewe.
Le sang avec amour.
Wataanguka wote waliosimama kinyume na wewe.
Avec amour.
Haleluya.
Alléluia.
Yeye anasema akasikia. Sasa unajiuliza, nani alifunga majina haya? Haya majina yalikwenda kwa neno. Sasa chochote kilichokuwa kimefungwa mimi nakifungua. Unaona? Na mimi nakifungua. Kama familia ilifungwa na mimi naifungua. Yaani umeona hii kopo? Lakini ndani kuna majina. Na moja ya jina ambalo lipo la mama yako. Maanake kama mama yako yuko humu na wewe umo. Kwa hiyo unakuta mama anauma sukari, wewe unauma sukari, maisha hayaendi ya mama, ya watoto hayaendi, kumbe mpo kwenye kikopo alafu uko chumbani kwako. Kamati ya mazishi. Hii ni ibada ya wainjilisti. Hii ibada ya wainjilisti. Paulo, nenda kazike. Wewe hii unaweza peke yako wewe. Wewe unamzika peke yako wewe. Haleluya. Haleluya.
Ndiyo.
Kwenye wapi?
Kwenye chumba cha misukule cha baba.
Wewe chumba cha misukule cha babako unakijua?
Ndiyo.
Wako misukule wangapi?
Wengi. Wengi.
Na picha ya bibi ulikuta?
Ndiyo.
Ameweka wapi?
Ameweka chini, amezungusha na majivu. Amezungusha na majivu.
Amezungushia na majivu.
Ndiyo, na ushanga.
Na ushanga.
Ndiyo.
Uliingiaje kwenye chumba cha babako cha misukule?
Walinyosha maganda ya mambao ndo nikawa naona.
Kama unaona.
Ndiyo.
Huyu mtoto alikuwa mwizi.
Ndio.
Alishawahi kuingia kwenye duka kumwibia mtu na mwenye duka yuko humo ndani?
Ndio.
Uliiba na mwenye duka yumo ndani?
Ndiyo. Ndiyo.
Uliingiaje?
Nilimkuta tu yeye amesimama pale ananiangalia, akapita, mimi nikaingia, nikachukua box nilikuwa na ilizi, nikabeba, nilipobeba nikakimbia nayo, nikapita, nikaenda Nikakimbia nyumbani, mama alinituma mchele, nikaenda nikapeleka, nilipopeleka nikarudi, nikachukua hela nimepeleka nyumbani, nikakuta hela hamna.
Hiyo tena 10,000 uliyoiba kule tena.
Ndiyo.
Mwenye duka, wewe wakati mwenye duka unaingia alikuwa anakuangalia.
Ndiyo.
Ukaingia ukachukua boksi na chelechere na hela. Na hela za wapi?
Ndiyo. Za kwenye boksi.
Ulisema na hela za Kongo.
Ndiyo.
Zilikuwa shilingi ngapi?
Hela za Kongo zilikuwa tatu.
Zilikuwa tatu.
Ndiyo.
Na ilizi.
Ndiyo.
Mwenye duka akaja akasema chukueni vyote rudisheni ilizi yangu.
Rudisheni kakidude fulani kako kwenye boksi. Kasiporudi kaka ataenda kuniua, hizo hela chukueni.
Hizo hela chukueni. Lakini kale ambako kako kwenye box kale kaleteni.
Rudisheni hapo kadude kako kwenye boksi.
Kuna picha ngapi za kwa baba za
Zipo tatu, ya bibi, ya kwangu na ya mama. Ya bibi, ya kwangu na ya mama.
Ya bibi, ya kwako na ya mama. Huyu ndio bibi.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ya kwako ipo.
Ndiyo.
Na ya mama yako ipo.
Ndiyo.
Wewe mama yake ni nani yako?
Ni mtoto wa kakangu.
Ni shangazi yako kabisa.
Ndio. Kabisa.
Mambo yake yanaenda.
Hapana, saizi kakimbia Chimala na madeni. Yuko huko Mbozi huko anafanya biashara za kujiuza.
Anajiuza.
Ndio.
Ambazo ananunua watu.
Biashara ya ukahaba.
Mbona chumbani kwa baba? Mbona kwenye chumba cha baba kuna misukule na mbona picha yako ipo huko?
Le chambre de papa. Ils sont les photos, il y en a dans la chambre.
Ninaposema ni ibada ya kuchovya jina lako na tarehe uliyozaliwa,
Ils sont aveugles. C'est un nom avec le numéro.
sitanii brother.
Il n'y a pas de parents.
Nasema nikimaanisha.
Et le parent, il y en a.
Nasema nikimaanisha na nasema nikiwa nimeagizwa na Jehova nikwambie juu ya kile kinachokwenda kutokea kwenye maisha yako.
Le parent, il y en a. Ils sont aveugles. Parce que le sang est dans la vie.
Haleluya!
Alléluia.
Haleluya!
Alléluia.
Sasa sisi hatutakwenda mahali misukule ipo na picha zipo, hatutakwenda, ila katika ulimwengu wa roho tutatembea katika ulimwengu wa roho na tutakwenda kuchukua na vile vitu tutaachiliwa.
C'est vous. On va là, les photos.
Tutatembea katika ulimwengu wa roho mpaka kwenye chumba kilichojaa misukule, tutawanyonga misukule, alafu tutachukua picha na watabaki kuwa salama, watabaki kuwa salama, watabaki kuwa salama.
Se marche dans le ils sont aveugles dans le champ. Ils sont aveugles. Parce que lui prendre la photo, ils sont aveugles très bien. Parce que le sang il est rétabli. Parce que le sang est rétabli.
Haleluya, haleluya.
Alléluia. Alléluia.
Bwana anakwenda kufungua.
Le sang est fermé.
Jesus.
Jésus.
Jesus. Mbebee mweke madhabahuni hapa. Akiinuka picha yake imetoka.